Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Naam, wapendwa katika iman, leo insha Allah tutakuja na suluhu. Ni namna gani tunaweza tukatatua majambo ambayo yamekuwa kwetu ni mazito, yamekuwa kwetu yani yametuumiza vichwa vyetu kwa muda mrefu. Namna gani tunaweza tukapata suluhu au ufumbuzi wa majambo yetu. Leo hii wapo watu aina mbalimbali wanataabika na mambo yanawaumiza kichwa, wamehangaika sana, lakini leo nataka tukumbushane jambo dogo kabisa ambalo mtu akijilazimisha nalo basi yale matatizo yake Allah anaweza akayaondoa. Na hakika imethibiti kwamba tumepokea visa vingi kwa wana wazuoni ambao hatuna muda kusema tunavielezea kwa upana, lakini mambo yao yamekwenda vizuri baada ya kujilazimisha na jambo fulani. Ni jambo gani hilo? Tumwangalie Nabiyullah Nuh alayhi salam, wakati alipokuwa akiwaambia umma wake baada ya kuona mambo hayapo vizuri, akawaambia endapo mtajikurubisha kwa Allah na jambo hili basi mtapata hiki. Nabii Nuh akasema kuambia umma wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwamba nikasema kuwaambia kwamba muombeni, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Na baada ya kuwa mmemwomba msamaha, yursili samaa alaykum midrara, kwamba Allah atakuteremshieni mvua, mvua ambayo itakuwa ni solution kwamba mazao yakakaa vizuri na mambo mengine yakaendelea ambayo au mazao yanayohitaji mvua. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwamba sio hivyo tu kwamba Allah tabaraka wa taala atakupeni mvua, Allah bado atakuzidishieni katika vizazi vyenu, Allah atakupeni watoto na mengine mengi zaidi, na pepo pia Allah jalla fi'ala atakupeni. Kumbe katika istighfari tunaweza tukapata mambo mengi, tunaweza tukapata suluhu ya kila aina ya jambo lilokuwa gumu. Kama mvua itakuwa ni adimu, basi tumwombe Allah jalla fi'ala. Kama wewe kizazi chako, yani Allah jalla fi'ala umekaa muda mrefu hajakupa mtoto na umeshangaika kwa madaktari kwa nani, basi wapo watu ambao waliolazimisha, waliojikita na istighfar, basi Allah jalla fi'ala akawajalia watoto kama katika aya yake alivyoeleza. Na Allah jalla fi'ala ni mwingi, akiahidi jambo lake linatekelezeka. Basi ndugu yangu, haukatazwi kuhangaika kwenda kwa madaktari uangalie suluhu, lakini ipo njia ya kumkaribia Allah jalla fi'ala kwa istighfari, na Allah akakupa mtoto, sawa uwe baba au uwe mama, basi jilazimishe na istighfar, hakika itakuwa ni suluhu pekee ya wewe kuweza kutatuliwa shida yako na Allah kukupa mtoto au haja zingine ambazo unazozihitaji. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.